Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa, pale msalabani nilipewa uzima. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimerudi tena, niko na furaha ndani ya moyo wangu nikisema ya kwamba deni yangu ya dhambi Yesu ndiye alilipa. Ningetaka very fast niweze kuendelea, na nimeongelea sana kuhusu Adamu na uumbaji, vile alipewa neno na Mungu, na tumeona kwamba yeye hakuweza kuliweka lile neno, aliweza kuangusha neno la Mungu, ama tukaona kwamba alitupa neno la Mungu. Alitupa, ni kama alitupa kwa sababu Mungu alikusudia waweze kuishi na Adamu. Na watu wengi najua mnajiuliza ni kwa nini Rebecca kila siku anaongelea juu ya Adamu na dhambi, juu ya Adamu na dhambi. Ni kwa sababu hapo ndipo mwanzo wetu. Na nilipofanya the first day introduction, my second video, I said ningetaka tujue sisi tulianzia wapi. Juu mimi nilitamani kujua vile nilikuwa najiuliza nawezaje kujua Mungu na niweze kujua Mungu kulingana na Biblia. Lakini naye Mungu, na nikawaambia nilitafuta huku na huku na huku, hapa kule. Isaiah chapter 28 verse 10 inasema precept upon precept, precept upon precept, line after line. Hivyo ndivyo mtu huelewa neno la Mungu. Na tena nikaquote Isaiah 34 verse 16. Inasema kila neno la Mungu iko na mwenza. Na ni Mungu mwenyewe alikusanya hili neno. Hakuna neno lililoandikwa kwenye Biblia halina mwenza. Yeah? Every word of God has a mate. Na ndiposa tuweze kuelewa Mungu, kwa sababu Mungu ni neno na neno ni Kristo. Yesu alifanyika mwili na akaishi ndani yetu. Na ni vyema mtu wote, Mkristo yeyote, aweze kujua anaitwa Mkristo kwa nini. Ni kwa sababu Yesu alifanyika mwili. Kwa sababu Yesu ni 100% Mungu. Anabeba Mungu uumbaji 100% na anabeba uumbaji wa mwanadamu 100%. Na kwa sababu tuliona ya kwamba, na kabla sijaendelea, ningetaka kwanza tuanzie tuangalie Adamu walikosania wapi na Mungu. Na ningetaka nisome kwa haraka sana, nitasoma tu na Kiswahili peke yake. Mungu nijalie niweze kusoma Kiswahili vizuri ili tuweze kuendelea vizuri, ndio tujue dhambi ni nini, dhambi itoka wapi. Juu hii dhambi ndio imesumbua mwanadamu tangu mwanzo, ndio inasumbua mwanadamu. Ni vyema tujue hii dhambi ni nini, kwa sababu hata jana nilitaja kwamba tumezaliwa kwa neno na neno la Mungu ni mbegu. 1 Peter chapter 1 verse 23. Neno ni mbegu. Na kama neno ni mbegu, hii mbegu ilitoka wapi? Sababu mbegu ni lazima iwe na mwanzo. Ilianzia wapi hii mbegu? Na nikaona wacheni tusome tu Genesis chapter 3 from verse 1, kwa sababu tulisoma tena Genesis chapter 2 verse 16 and 17, tukaona Mungu alianza na Adamu akampa neno. Genesis 2:16 and 17. Adam, unaweza kula aina yote ya miti kutokana na hili bustani. Yote uko free kukula. Uko huru kukula matunda kutoka kwa miti yoyote. Na tukaona pale Genesis chapter 2 verse 9, kuna aina ya miti, kuna aina moja ya mti imetajwa iko katikati ya bustani. Na tukaona verse Genesis 2:9b. Hii mti Uko bustani katikati tuliona inaitwa mti wa uzima. Haleluya. Kwa hivyo Adamu akiwa pale bustani alikuwa ameruhusiwa kukula hata mti wa uzima, kwa sababu alikatazwa na Mungu kukula mti tu aina moja. Na hii ni mti wa ujuzi wa wema na mabaya. Wacheni tusome. Mungu amemwacha pale aweze kumiliki dunia, aweze kuitawala. Hiyo ni urithi wake kama Adamu, na Mungu amemwachia hiyo kazi. Na nikasema kwamba haijulikani ni muda gani Adamu alikaa peke yake na Mungu. Lakini tunajua Adamu ndiye alipea hata wanyama wote, uumbaji wote majina. Na kwa sababu tunajua Mungu ni neno, na tunajua neno ni Kristo, na sasa tunaona Kristo ako pale Genesis 2:9 akiwa kama mti wa uzima, the tree of life. Na tukaona kwamba in Revelation chapter 2 verse 7 inasema wale ambao wataweza kuendelea na safari ya imani, siku ya mwisho watakula kutokana na mti wa Mungu ulio katikati ya paradiso la Mungu. Na huu mti wa ujuzi ni Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapokaa katika Kristo, tunapokaa katika imani, John the Revelator in Revelations aliweza pia yeye kuona huo mti, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu kutoka mwanzo mpaka Revelation. Yote inaongelelea mtu mmoja, na huyu mtu mmoja ni Kristo, na inaongelelea msamaha wako na wangu wa dhambi. Haleluya! Wacheni sasa leo niweke msingi, Mungu anijalie, anipe neema niweze kucommunicate kwa njia itakayoeleweka. Help me God. Genesis chapter 3 from verses 1. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo aliyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani amesema, msiale wala msiaguze, msije mkafa. Ha! Shetani amemtembelea, ametembelea Eva pale bustani. Na alipitia kwenye ile neno, na hili neno ndilo linaunganisha moyo wa Mungu na moyo wa mwanadamu. Shetani amepitia tu kwenye ile neno ili aweze kutenganisha moyo wa mwanadamu na moyo wa Mungu, so that he can separate the spirit of God, the heart of God from the heart of man. The standard of God is his word. His word is his standard. Na God anadwell katika neno. Sasa tunaona shetani ni kwa sababu yeye ni mjanja, amepitia tu kwenye ile jaribu la neno. Ati Mungu alisema, ati Mungu alisema msiale matunda ya miti yeyote bustani. Hiyo ni jaribu ya kwanza. Naye mwanamke alimwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Aha, mpaka hapo Eve alikuwa right, tick. Lakini part B, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema. Wacha nikwame hapo. Huyu mwanamke Eve anamwambia shetani, yes, Mungu amesema twaweza kula kutokana na miti yoyote katika bustani. Mpaka hapo amejibu shetani sawa sawa. Lakini part B, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguze, msije mkafa. Mungu alisema Genesis 2:6, msikule mti ulio, msikule tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Na ile siku mtakula, hakika mtakufa. It was definite. Bila shaka walikuwa wafe. Na umoja wa roho ya Mungu na roho ya Adamu ilikuwa kwenye lile neno, kwa sababu Mungu ni neno na neno ni Kristo. Yeye ndiye upatanisho wetu na Mungu. Neno, hakuna jambo lolote Mungu anaweza fanya bila neno lake. Kumbukeni, huyu Mungu ndiye alisema na kuwe na mwangaza, ikawa hivyo. Na wacha kuchipuke mimea, ikawa hivyo. Mungu alinena neno, na aliponenea mchanga uliweza kutoa aina yote ya matunda na mimea na wanyama kulingana na vile yeye mwenyewe alinena. Kwa sababu neno la Mungu linaumba. Neno la Mungu ndilo linapea mioyo yetu haki mbele zake. Hatuwezi pata haki mbele ya Mungu bila neno lake. Sasa hili neno, Eve amebadilisha neno. Mungu alisema, na nimerudia hii mara nyingi sana tangu nianze kuongea hapa. Neno ilikuwa Genesis chapter 2 verse 16 and 17. Wapendwa, muwe marafiki wa Biblia. Become a friend. Na please bear with me, phone yangu inafanya fanya hivi. It's okay, the message is coming to you. I'm sure mtaikubali na itawabariki. Genesis 2:6 and 7. Hiyo ndio ile neno Mungu aliwapatia. Munaweza kula miti yote, lakini mti ulioko, mti unayoitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, msile, kwa sababu ile siku mtaila, hakika mtakufa. Hakika mtakufa. So Mungu alimaanisha, na Mungu anaposema itakuwa hivyo. Shetani naye mjanja, he was more subtle than any other beast that the Lord God had made. Aliendea mama Eve. Na funny enough, hata Eve, Adam alikuwa tu pale. Shetani alimwendea Eve. Ate Mungu alisema. Acha nisimseme mambo ile yangu, acha nisome Biblia. Shetani, jaribu la shetani lilikuwa ni hivi. Genesis chapter 3 verse 2. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivyo ndivyo alivyosema Mungu, msiale matunda ya miti yote ya bustani. Ehe, ati Mungu alisema msiale yote. Ehe, na akaondokea. Niehereire wira wake ni guthoga. Aliondokea. He stopped at there, akaweka full stop. Akagoja jibu kutoka kwa Eve. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Yes, twaweza kula. Lakini matunda ya mti ulioko katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msiaguze, msije mkafa. Kitu ya kwanza huyu Eve amesema, Mungu amesema, matunda ya mti ulio katikati ya bustani amesema msiale. Mungu hakuongea juu ya mti wa katikati wasile matunda yake. No, hiyo ni maneno ya Eve. Mungu aliuita ule mti, alisema wasile, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Genesis 2:16. Aliutaja jina kamili, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, msiule, na ile siku mtakula, hakika mtakufa. Eve naye amechukulia neno tu hivi hivi, amejibu bila kufikiria, ama sijui, let me not talk because it is not written, lakini wacha niseme vile Eve alisema ati, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguze. Sasa nani aliongea mambo ya kuguza? Mungu hakuongelelea juu ya kuguza mti. Mungu hakuongelea juu ya kuguza mti. Aliongelelea juu ya mti aliyeutaja, Mti wa ujuzi wa mema na mabaya. So what happened? Shetani akaiba the heart. God stole the heart of Eve or the heart of man. Satan stole the heart of man from God because the word of God was definite. Tree of knowledge of good and evil, do not eat thereof. And the day you eat, you will definitely die. So what happened? Eve hajui neno, ameongea juu ya mti ingine, na ile mti anataja hapa, ye anaongelelea juu ya mti ulio katikati ya bustani. Wapendwa, tulisoma na tukaona mti ulio katikati ya bustani, Genesis 2:9, it was the tree of life. Na tukasoma Genesis, Revelation 2:7, that that is the tree of God in paradise. That is the tree of God in paradise. Na tukasoma mahali in First Peter, tukaona kwamba that is the blood. That is about, this is about, it is talking about Jesus Christ. It is talking about Jesus Christ. Sorry, mi nitajibaguza tu sweat. Just bear with me. This is beyond my control. So, Eve has fallen. Adam has fallen from grace. Kwa sababu hajui neno. Eve aliambiwa hivi na shetani. Ebu terorereni shaitani akihunjĩria mũndũ. Alipoona Eve hana habari ya ile mti Mungu aliongelelea. Ukiangalia ile mti Eve aliongelelea, mti wa katikati, that was not the right word that God spoke to them. Neema ikaondoka polepole. Nyoka akaweza kutawala. They have exchanged the heart of God with the heart of Satan. They have dropped the word of God and received a different heart. We said the word of God is a seed. God had planted a seed of his word. Mungu alikuwa amepanda mbegu ya neno lake ndani ya Adam. Na Mungu alikusudia Adam aishi kwa hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa vile Adam ametoka sasa kwenye hili neno, shetani alipoona huyu mama huyu Junior aliendewa, hana habari ya vile neno kamili linasema. Sasa I have a heart, naweza kumshughulikia. Mpendwa, ni vyema tuweze kuweka bidii, tutie bidii. Ni wapi kunafundishwa injili ya ukweli? Injili ya ukweli, the true word of God. Si tuliona Timothy anaongelelea, tuliona Paul ananenea Timothy, anamwambia 2 Timothy 2:15, study that you may be approved of God as a workman that can work for God without shame, dividing the word of truth. This Mami Eve, she doesn't have the word of truth. Hana neno la ukweli ndani yake. My sister, my brother, whose table do you feed from? I'm talking about the teachers. Under which teachers do you sit under? Na siogopi nikisema hivi. You need to know the word of truth. You must be able to divide the word of God. Kwa sababu the word of God is a seed. God will judge the world according to his word. The word of God is Christ. If wamepewa mti ulio katikati ambao ni mti wa uzima, yeye sasa anaenda kuambia shetani kuhusu mti ya katikati na akumbuki hata Mungu alikuwa anakusudia wasikuwe na ujuzi yao binafsi kama wanadamu. Sasa nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mungu alisema watakufa, lakini sasa shetani ni aje akomuhujeria. He has already captured her heart. He has already started ministering to her heart, lying to her heart. Hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua kwa kwamba usiku mtakayekula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
And seed of sin was implanted in his heart. And we, having his genealogy in the physical, we have the genealogy of Adam in the flesh. No wonder the flesh brings death. Anything born of the flesh is death, but everything born in the spirit is life. Hallelujah. Yes. 1 Corinthians chapter 15 verse 47 says, the first Adam was from the earth. That is, huyo ni Adamu yule alianguka. Yule alilaaniwa, alilaaniwa na Mungu. God willing, kesho nitaongelelea kuhusu laana hizi, laana ya Adamu na ya Eve na ya Shetani. Mtaona hata pale Genesis 3:15, God cast the serpent. Na akaweza kumwambia mbegu ya mwanamke itaweza kumubomoa kichwa, itaweza kumgonga kichwa, naye atauma kisigino yake na atakula mavumbi. Shetani, Genesis 3:15, that is speaking about Christ. It's about Christ. It refers to the prophecy of Isaiah confirming the virgin birth of Jesus Christ. Hebrews chapter 2 verse 14 speaks of Jesus destroying the powers of the one who holds the power of death. Yes, Shetani ameambiwa atakuwa anakula mavumbi. Mavumbi ni nani? Genesis 3:19, enda ujisomee uone mavumbi ni nani. Lakini wale walio ndani ya Kristo ni viumbe vipya. 2 Corinthians 5:17. Aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Ya kale yamekufa. The old has gone. You've become a new creature. My brother, my sister, remain in Christ. Remain in the Word. The Word is Christ. Let it richly dwell in, let it richly dwell in our hearts. Christ in me, the hope of glory. Christ has to be in your heart. You have not seen anywhere where God has accepted the work of Adam. He fell from his grace. He had abandoned his word. But God clothed him with his righteousness of kagozi. Blood was shed to cover his sin. God clothed him. Whenever you see a garment in the Bible, it refers to righteousness of God. God even gave a protection upon Cain, a killer, a murderer. Tutakuja kuangalia hiyo Mungu akitusaidia, ndio tuweze kuelewa vile tunaweza toka kwa hii dhambi, kwa sababu dhambi ni mbegu. Mbegu ikiwa imepandwa kwa shamba, ukipanda mbegu ya maembe, every season maembe inatoka ikiwa mingi, machungwa mingi wakati wa season. Every seed planted in a fertile ground. Shetani si amepanda mbegu ya dhambi ndani ya kila mtu. Hii dhambi, there is nothing you can do about this dhambi kuiondoa wewe. But Christ. Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Hallelujah. Deni ya dhambi imelipwa na nani? Na mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. The new covenant is about believing what is written. That is how you are washed. Thimũ ĩno nĩ ĩbucabucirie mũno. Have a nice day. Mungu akijalia tutaongea kesho. Shalom.